Ndugu zangu watazamaji, alhamdulillah, likizo ya maskuli bado watu wanaendelea, na hii ni fursa wajalia watoto kuwa pamoja, mitaa kuwa pamoja, watu kupendana na kuandamiza watoto wetu, kuwashughulisha kwa jambo moja. Katika jambo la kwamba linatushughulisha ni kuratul qadam, matches ya mipira ambayo kwamba imetusaidia sana kujalia vijana na mitaa kuwa kwa pamoja, kucheza kwa pamoja, hata wazee pia kuwa kwa pamoja na kucheza kwa pamoja, hasatan kesho kuona wale ma legends, wazee wa zamani, vijana wa zamani wakicheza Zamalek na wazee legends. Yote haya imejalia wazee na vijana kuwa pamoja, kujuana, kuheshimiana na kucheza kwa raha mustaraha. Ilikuwa tujui watoto siku za holiday wako wapi. Leo mpira umetuleta kwa pamoja na uwanja kufunguliwa, kutusaidia, kuturegesha katika enzi zamani. Ilikuwa kila holidays tukiwa na mipira. Allah Allah, basi tushikamane na tuweni pamoja hapa kuwashajiisha vijana ili waone pia sisi tuko pamoja na wao. Kama sisi hatukuwashika mikono, nani wengine ambao kama watashika mikono?
Ni kama mlivyomsikia Ustaz Salim akituambia kwamba miongoni mwa faida ambazo zapatikana kupitia jambo kama hili ni kule watu wa mitaa mbalimbali kujumuika katika sehemu kama hii. Kama mnavyoona ndugu zangu watazamaji, ni vijana wa kutoka mitaa mbalimbali katika jiji hili la Mombasa na watu wazima wa kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, mambo kama haya ikiwa tutayafanya kwa njia hii, yani kwa wakati maalumu kama alivyotangulia kusema Ustaz Salim ya kwamba ni baada salati al-asri mpaka kabla au kubaila salati al-maghrib, basi itakuwa ni jambo la busara sisi kulitilia nguvu jambo kama hili. Ama ikiwa itakuwa 24 hours sisi ni machezo tu, hapo tutasema ya kwamba mpira umetushughulisha na sisi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, au umetushughulisha na ibada, umetushughulisha na sisi kuswali salatul jamaa. Lakini ikiwa tutaendaga namna hii, basi wallahi mimi nasema, maoni yangu ni kuwa tujaribuni kuyaunga mkono mambo kama haya, ili tu mtu ikiwa ataka kumuona mtoto wake katika kipindi hiki ambacho kwamba ni cha holiday, kipindi ambacho kwamba mtoto hayuko madrasa, manake baada al-asri watoto wako madrasa, kipindi ambacho kwamba hayuko shule, hayuko nyumbani, basi ajue kwa mimi mtoto wangu nitamuona au nitamshuhudia mahali fulani. Hili ndilo jambo muhimu, mtu kujua mtoto wake yuko mahali fulani, hayuko madrasa, hayuko msikitini, si kipindi cha msikiti, si kipindi, ajue atampata mahali fulani. Hii ndio jambo muhimu sana. Salam sana sana. Kwa hivyo jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.